Kuna crisis kwa county assemblies in the whole country kwa upande ya mambo ya CARA, ile county recurrent allocation ile ambayo imepitishwa juzi na Senate na CRA ilipitisha ikaenda Senate tu, kila assembly imepunguziwa pesa kiwango ambao hata haijawahi onekana. Like Tana River County Assembly tumepunguziwa 126 million. That means mambo ya oversight itaenda chini, mambo ya kuangalia performance ya upande ya executive ama kuenda field kumonitor whatever projects executive imeimplement itaenda chini, committee meetings zitaenda chini, even staff inaitwa nini ile ya malipo ya allowance ama any other emoluments ya staff pia itakosekana. So siongelei kwa niaba ya CAF, lakini it's high time county assemblies through its respective forum ya CAF na ile AMCA ikuje pamoja tupate at least a way out of this problem.
County assemblies zimekatiwa pesa. Pesa ya county assembly imepunguzwa. Kama county assembly yetu ya Tana River imepunguzwa shilingi milioni 126. Kwa hivyo hiyo itaathiri sana pakubwa, itaathiri pakubwa utekelezaji wetu wa kazi. Oversight yetu haitakuwa nzuri kwa sababu hatutakuwa na pesa ya kwenda kufanya hiyo oversight. Kwa hivyo tunaomba na tunataka tuende mbele tukiwa na CAF na timu yetu ya AMCA tuweze kupigania haki ya assembly zirudi, sababu wakati unadhoofisha assembly unadhoofisha ugatuzi. Kwa hivyo wale wameweka hiyo, sisi tutaenda na wao, tutaenda kwa sheria tuweze kuona badala kuongezewa pesa, pesa inapunguzwa. Hiyo si haki. County executive ndio wanaongezewa ile pesa ambayo sisi tumekatiwa. So hatujui kuna shida gani. Senate iko pale, National Assembly iko pale. Tunataka kujua hii likizo ma MCAs, hata kama ni kuandamana Kenya mzima tunaandamana, tuhakikishe kwamba hizi pesa ambayo tumewekewa ziwe zinarudi. Hapo mbeleni tulienda kudai tukasema tuongezewe, badala ya kuongezewa tumepunguziwa. Kwa hivyo hii ni kudhoofisha ugatuzi na tutasimama kidete kukataa haya mambo.